Nini kwenye ile treni ya umeme wameajiriwa wadada tu ndio makonda? Wanaume hawawezi?
Alafu kama najisikia sauti zetu Alikuwa anasikiliza pilika pilika.
Eh. Mm.
Kinagaubaga bwana, tumekufikia na asante kwa swali lako.
Yes.
Sasa kwenye kujibu haya tuliwatafuta sana TRC. Da, ikashindikana. Nilitamani sana. Jamila atakuwa shahidi yangu, msemaji wa shirika hilo la reli Tanzania. Nimemsaka bidada kwa udi na uvumba. Mwisho wa siku nikaona tunyooshe mikono. Lakini sasa nikachukua hili swali lake nikamtafuta mtaalamu wa masuala ya customer care aweze kutuambia kwamba hivi inakuwaje, maana sio tu kwenye sio tu kwenye hii treni ya
Huduma kwa wateja
Yeah.
mwendo kasi, lakini kwenye maeneo mengi ya kutolea huduma.
Mm. Yes.
kwenye ndege pia.
Yani
Hata kampuni mbalimbali.
wakuta ni wanawake. Sasa kuna nini ndani ya mwanamke?
Si unajua?
Atatujibu sasa mtaalamu.
Voice Note. Voice Note.
Jina langu ni Mwalimu Makena Bryson. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu vya saikolojia, nimeandika vitabu vya public speaking, lakini na vingine vya uelewa zaidi. Lakini pia mimi ni mshauri. Nimesikia swali lako kijana Kinagaubaga, ambaye umejikita kwenye treni ya umeme kwamba wanawake wameajiriwa na sio wanaume. Je, wanaume hao hawawezi kuajiriwa? Naomba nikutoe shaka kwanza. Mimi nimepanda treni mara mbili mara tatu hii na nimekuta wanawake wameajiriwa na wanaume wameajiriwa, ila wanawake ni wengi. Sasa kwa nini wanawake ni wengi kwenye huduma mbalimbali, sio tu kwenye treni, kwenye ndege, kwenye huduma za michezo, kwenye maofisi, kwenye sherehe? Kwa nini wanawake ni wengi? Wanawake wanakuwepo kwenye hizi huduma kwa sababu ndani yao Mungu amewawekea nguvu ya ushawishi. Mwanamke amejaliwa nguvu nyingi zaidi ya 6, lakini kuna moja ambayo ni nguvu ya ushawishi. Na hili jambo kinagaubaga halijaanza leo, Haijaanza leo hii. Hili ni jambo la asili, ni nature. Kumbuka tu mwanamke ana uwezo wa kumshawishi mtu maeneo yote na akafanya. Kumbuka tunapozungumzia ushawishi ni kufanya kitu ambacho katika hali ya kawaida huwezi kufanya, lakini ukiingia ushawishi, wewe uwe mwanaume au mwanamke unaweza kufanya. Kwa hiyo turudi nyuma, mwanamke haigizi kushawishi. Ndani yake kuna hiyo nguvu ya ushawishi. Kumbuka mshua Adamu alishawishiwa vizuri kiurahisi sana na Eva. Kumbuka mshua mwingine Solomoni alishawishiwa na Delila akatoboa siri. Nenda kwenye muziki, unaona mara nyingi kwenye muziki wanaandikaje? Wanaandika wanawake bure, wanaume wanalipa, na ukumbi unajaa. Ndugu yangu we kinagaubaga, siku watabadilisha waseme wanaume wanaingia bure, wanawake walipe, hawatapata biashara. Njoo kwenye kamati hizi za harusi na nini, unashangaa kamati ya mapokezi lazima wawe wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wao ndani yao kuna hiyo nguvu ya ushawishi. Karibu mtu anajisikia kuguswa. We kinagaubaga ni mwanaume, vipi unapokaribishwa na mwanaume mwenzio au akakubadilisha akakukaribisha mwanamke, ipi unaisikia inakuja karibu na nini? Ule unyenyekevu walio nao ndani yao lazima ukubali. Achana na hiyo, njoo kwenye mambo ya kampeni za mauzo, tangazo, iwe ni siasa, iwe ni biashara fulani, sauti ya mwanamke inasikika kuwa yenye mvuto ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni. Kwenye ndege wanawake wanakuwepo. Hebu nikuulize tu rafiki yangu, uko kwenye ndege halafu unatangaziwa kwamba ndege itaruka umbali fulani, na baadaye wanakueleza kwamba ikitokea kuna tatizo ipo milango ya kutokea. Halafu sauti yangu kama hii nzito ya Mwalimu Makena unaisikia, milango ipo ya kutokea kushoto, kulia. Unaisikiaje? Kwa sababu sauti ya mwanamke inakuwa yenye mamlaka. Lakini unaposikia sauti ya mwanamke, milango ya kutokea, milango, dirisha la nini, yaani hiyo sauti tu unasahau kwamba kwa kweli ndege ikidondoka hakuna mtu anayebaki. Lakini unasahaulishwa na hiyo sauti kwa sababu ndani yake kuna nature hiyo kuna asili hiyo ya ushawishi. Kwa hiyo kwenye training ukiingia, yale maelezo tu, Unasikia kwamba hii safari ni ya amani ya kufika salama kabisa, japokuwa unajua ni ya umeme, kwamba likibutuka hapa unaandaliwa mwanzoni. Ukiwa ofisini umeingia, unapokelewa na mdada, kuna sauti na kuonesha kwamba umefika kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo hiyo nature, hiyo asili yao ndio sababu kubwa inayosababisha kuwepo katika maeneo mengi ya huduma. Lakini wanaume wanaweza, ila hatuwezi sana kama wanawake.
Voice Note.